Basi mwenyeji wa hapa Nyagondo. Namshukuru Mungu kwanza kwa siku ya leo kunifikisha mahali hapa, lakini pia namshukuru baba wa kiroho huyu Joshua kwa mengi aliyonitendea na aliyonisaidia katika maisha yangu toka mwezi wa 9. Siku ambayo nilikanyaga mahali hapa, aliyeniongoza alikuwa ni mama mdogo wangu. Aliniambia kwamba kama una matatizo fulani, nilimueleza yeye kuhusu matatizo yangu ambayo yalinisumbua toka 2014. Akasema nenda Mdangala watakusaidia. Kwa hiyo nikawa nimekuja mahali hapa. Baada ya kufika hapa, nilikuja siku ya private na nikawa nimemuona mtumishi, nikaongea naye, akaniambia kesho itakuwa ni Alhamisi uje kwenye ibada. Nikaja, akawa ameniombea, nikawa nimefunguliwa, lakini pia akaniambia niwe naendelea kuja mahali hapa. Kwa hiyo nikawa nimetafuta hela ya kumuona private, nikaongea naye, akanieleza matatizo yangu, na kweli ndo nilikuwa nishaambiwa na sehemu nyingine nilikokuwa naenda kuombewa huko. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni mengi sana ambayo nimeshajibiwa, yani katika maombi yangu toka mwezi wa 9. Japo sasa hivi naona muda umeenda, kwa hiyo sitaweza kuyataja yote. Ila Baba, kweli Mungu aendelee kusimamisha mahali hapa na huduma hii iendelee kukua, kwa maana umekomboa familia yangu, umekomboa wadogo zangu, wazazi wangu. Mpaka nashindwa kuongea kwa kweli. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mashaka na maeneo haya, naomba kuanzia leo imani iongezeke. Asante Baba, mengine nitatoa ushuhuda siku nyingine.
Tunaishia hapo? Umetosheka? Muda upo. Muda upo bwana. Angalau hata kamoja kenye nguvu tutakaweka amani. Kwa sababu tukimwambia mengi haelewi.
Haya, kwa ufafanuzi kidogo nitaongea labda kuhusu familia yangu. Yaani tulikuwa na mgogoro mkubwa sana ambao ulinitenga niseme na wadogo zangu, wazazi wangu. Maana sisi nyumbani tuna matabaka. Kwa hiyo hatukuweza kuelewana kwa miaka kadhaa. Lakini juzi katika maombi tuliyoandika tukaleta maeneo haya, maombi yangu mawili yamejibiwa Jumapili, ambaye baba mzazi ndo kanishuhudia akasema, mama, uliyoyasema leo hii nimeona ukweli. Kwa hiyo naomba jamani, tujitahidi tunavyoomba tuombe kweli, vifaa tunavyovitumia pia tuvitumie kweli.
Amen. Unajua hujatuweka sawa. Baba akakwambia ulichokisema ni kweli. Au kuna kitu nilikwambia kwamba majibu yatatokea kwa baba?
Nimeambia tukae. Kuna kipindi nilimleta mama yangu mzazi maeneo haya, ukawa umetuambia kuna moja mbili tatu. Sasa sitaki kuyaweka yote wazi, maana si unajua tena familia. Ila wote ambao umeshajua ni nini uliambia, na hicho ndio unashuhudia leo, kwa sababu sisi tulikuwa tumetanguliwa na wakubwa zetu wana pesa, lakini wakatumia pesa zao kutuweka chini, tukawa tunaonekana yani kama mbwa kwa mzazi. Kwa hiyo baba ameenda ameyajua yote, amejua yeye alikoenda yeye, lakini baada ya kumweleza alikuwa anagoma. Anasema mchungaji gani huyo, sijui nini, mnaenda huko sehemu nyingine ambazo hazifai. Lakini baada ya kwenda yeye alikoenda yeye, wakamwambia ukweli na akaniambia mwanangu, ni kweli. Haleluya.
Amen.
Naiwe
Mimi nimemuelewa zaidi. Maana sio kila kitu tukaweka public, lakini anashukuru Mungu amemjibu. Amen. Naona ushuhuda. Umekuja kushukuru. Sawa sawa. Hayo njoo hapa. Yesu niambia una ushuhuda wewe. Mpo wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Moja ilikuwa siku ya tarehe 31, na huu kulikuwa na mwanamke. Unajua mimi natibu ugonjwa wa figo. Mwanamke huyo nilimtafutia dawa, mwanamke huyo akapona. Sasa alipofika akaniambia ya kwamba Sasa hivi nataka kuja kwako kuangalia. Akasema nimekuandalia zawadi. Nikamwambia zawadi gani? Akasema mimi waga nauza masweta. Sasa masweta hayo nitakuletea. Nikasema asante. Sasa mwanamke alipokuja hapo nyumbani, akafika hapo nyumbani, nikamkaribisha, akafika hapo na boda, akakaa chini. Akashika mkoba wake akauweka chini hapo. Akaniambia ya kwamba nimekuletea zawadi, lakini ngoja nikutolee moja ukavae. Nikavaa moja. Akasema naona imekutosha. Akatoa kwenye mkoba mwingine akanipa, nikaivua hiyo, akanivalisha sweta nyingine. Nikavaa hiyo sweta. Lakini nikakaa na hiyo sweta moja, nilikuwa nataka kwenda sokoni. Nilipokuwa nataka kwenda sokoni, nikasema ngoja nivae hii sweta niende nayo sokoni. Lakini moyo ukakataa. Nikatafuta kachupa kulikuwepo na chumvi. Nikavua hiyo sweta, nikashika chumvi nikaiweka pale kwenye nani, kwenye masweta yale. Sasa nikaingia chumbani kutafuta hela. Nilipoingia chumbani kutafuta hela, nikaona nanili pale pale nilipoweka nani masweta yale. Nikaangalia yale masweta. Yaani kulitoka chura mkubwa. Yaani chura mkubwa mpaka nikaogopa. Chura mkubwa huyo. Nikashika chumvi hiyo nikampiga huyo chura. Nikamfukuza huyo chura. Kulikuwepo na jirani yangu mmoja. Tukamfukuza, tukampiga, yani anaruka hivi mkubwa, yani sijawahi kumuona. Yani tukaanza kumpiga. Baadaye nikashika koleo, nikatafuta nani, nikatafuta moto, nikamfukizia pale. Basi yule chura alipokufa, hadi wa leo sijaona mwanamke yule ananipigia simu kunipa salamu. Yaani hadi wa leo hajanipigia hata na simu. Nikashika hayo masweta nikayachoma na moto. Bwana Yesu asifiwe.